Hey guys, mambo, karibuni tena katika chaneli yangu. Kama ni mgeni hapa na mara yako kwanza kuona sura hii na jiko hili, mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video ya leo hii itakuwa ni leo Jumapili, na familia yangu, marafiki zangu wamesema wana hamu sana ya kula Biriyani. So since nilikuwa nina idea ya kuonyesha namna ya kutengeneza Biriyani kwenye pressure cooker, so nikaamua nipike Biriyani kwenye pressure cooker na napikia familia yangu huku na mimi nawaelezea namna ya kupika Biriyani kwa kutumia pressure cooker yako. Nitaanza kwanza kukatakata vitunguu. Napenda sana kuandaa kwanza kila kitu. Ukishaandaa kupika inakuwa rahisi zaidi. So karibuni. Okay, sasa na viazi hivi hapa nimeshavimenya vizuri. Kwa kinachofuata kwenye hivi viazi nitavinyunyuzia chumvi pamoja na nitaweka na manjano. Okay, unaweza ukaweka rangi ya orange, lakini nadhani kwa sasa hivi sina rangi, kwa hiyo nitaweka manjano, nitainyunyuzia mafuta kwa sababu natumia air fry kuvikaanga hivi viazi. Kwa hiyo nitatumia mafuta, nitaweka chumvi, mafuta na rangi. Okay. Yeah. Dakika 20, moto wa 180, then tutaangalia baada hapo. Then kinachofuata nataka vitunguu ni viandae vya mwisho. Yaani kitu kitu cha mwisho. Kwa hapa naanza kukatakata hizi nyanya. By the way, nyama nilishaikatakata na kuimarinate tangia jana usiku. Kwa hiyo kumarinate na viungo vizuri, ndio maana tumeitoa kwenye friji. Okay. Hivi hapo viko tayari kama mnavyoviona. Hivyo ni ile chumvi ya ladha ladha na rangi imekaa vizuri, bendera ya manjano tu nimeweka, and so viko tayari viazi. Kwa kinachofuata hapa ni nimalize hivyo vitunguu then niweke na vitunguu huku. Okay. Guys, nimeshamaliza kukatakata vitunguu. Sijalia, sijui kwa nini. Maybe kwa sababu mnaniangalia. Sijalia kabisa, nimekata vitunguu vitano. Hamna, niko nasikia kama okay, kwa kinachofuata nitaweka vitunguu humu kwenye hii air fry. Naanza kwamba hivi ni vingi sana, niweke kwa awamu, so nitavipunguza. Naona niweke kwa awamu. Nitanyunyuzia chumvi, although unajua tukiwa tunakaanga vile vitunguu hatunyunyuzia chumvi, lakini nitanyunyuzia kidogo tu. Okay, hii chumvi kidogo tu hivyo. Nitaweka na mafuta.
Nitaweka kwenye air fry kama mnavyoona. Naweka dakika 10, then nitageuza 10, moto ule ule wa 180, dakika 10, then baada ya dakika 10 nitaongezea tena 10 zingine kama itakuwa bado, moto ule ule wa 180. Okay, muda umeshafika. Okay, kama mnavyoona, wow. Wow. Vitunguu vimekauka vizuri. Okay, si mnavyoona? Kauka vizuri tu. Najua nilikuwa sijakata sawa sawa, kwa kama pengine mnaona kama vijakauka, lakini vile vyembamba vyembamba, kwa kukata sawa sawa vizuri ama kutumia mashine ile ya kukatia vitatoka vizuri zaidi. Kwa hiyo tayari. Okay. Hii ndio dumu naloikiaga. Alafu kuna mtu aliiweka karibu na jiko hili. Kwa hiyo hapa kama nilivyowaambia nina michele tofauti kama labda jasmine rice, nina hii nina pishori rice, mchele wa pishori, ni pishori rice, I don't know. Nina pishori na basmati. Kwa hiyo kwa since ile siitumii mara nyingi nyingi, naitumia tu kwenye vyakula husika. Kuna vyakula ambavyo vina require mchele fulani ndio unakuwa mzuri zaidi, ndio napendelea kutumia. Kwa leo napika biriani. Since tunapika biriani nitatumia basmati. Mchele wa basmati huu hapa. Kutumia basmati rice. I'm thinking of kikombe kimoja kinatosha, kimoja na nusu. Okay guys, tayari imeshakauka. Ni kwa sababu nilisuza kwanza hii sufuria, kwa hiyo imeshakauka vizuri. Kinachofuata nitaanza kuweka mafuta. Mafuta ninayotumia ni haya hapa, ni samli, lakini unaweza ukatumia mafuta kama unataka, lakini mimi natumia samli. Unaweza ukachanganya samli na mafuta kidogo. Yameshayayuka vizuri. Nimewaza nataka niweke mafuta na changanya na mafuta kidogo kidogo tu. Uff. Okay. Nachofuata nitaweka hii nyama. So nitaweka naikanga hii nyama. Hii nyama ina viungo, ina swaumu, tangawizi na ina kitunguu saumu, tangawizi, ina chumvi kidogo, kwa hiyo ina viungo. Kwa hiyo ninachofanya na biriani masala. Naweka biriani masala kimoja, tuweke na kidogo. Okay, na kidogo kwenye nanilio black pepper. Really? Sorry. Then naweka jinzari ya manjano, kitunguu saumu. Nyama ina kitunguu saumu na inanukia vizuri tu, lakini nitaongezea tu kidogo. Ina kitunguu saumu pamoja na tangawizi. Nitaongezea saumu kidogo, ongezea tena mbili.
Nyanya ile ambayo tumeisaga. Baada ya hapo nitachanganya. Tachanganya vizuri. Then nitaweka na tomato paste. Na assume ni kama kijiko kimoja cha chakula. Kama umeshaiangalia hii video Instagram, unajua haya maziwa nimeyatoa wapi. Ni maziwa ya mtindi. Utakuwa unayajua nilipoyatoa kwa sababu nimeshare Instagram. Okay. So nimetoka kwa mama ntilie jirani yangu, akawa na maziwa ya mtindi ambayo nadhani ametengeneza mwenyewe haya. So, niliacha tu kwenye warm. Kwa hiyo tumerudi. Nitaweka supu kidogo. Nitaweka supu kidogo ili niweze kufunika iendelee kuchemka kidogo. Kwa nimeweka supu. Kwa hiyo inatosha. Yeah. Hiyo inatosha. Nafunga. Kisha hapa pako meseal vizuri. And then nairudisha kwenye pressure. Kachache tu. Okay guys, kwa hiyo nimemaliza, nimeshaifunga. Nimeipa kama dakika 10. Okay, kwenye hizo dakika 10 nitasafisha hapa kama unaona ile eneo. Okay, jiko tayari tumeshasafisha, liko safi. Hapo nimebaki na supu kidogo pamoja na parachichi. Nilipoenda kuchukua mtindi nikachukua na parachichi. Kwa hiyo time iko tayari tu. Okay. Kwa hiyo kinachofuata natoa hii hewa. Kwa hiyo utaungua kama hivyo. Okay, pressure imeshatoka. Tutafungua tuweze. Okay. Tutachanganya tuweze kuona rojo liko fiti. Okay. Kwa kinachofuata hapa. Okay. Sasa nitaweka viazi, vile viazi ndio muda nitaweka na vitunguu, then nitachanganya vizuri viazi na vile vitunguu. Nitaweka kinachofuata sasa, nitaweka wali ulikuwa umeshaiva vizuri, taweka, hamna shida hata nikiwekea na huu mwiko. Ya kwanza nichanganye, naweka si uchanga, yani naweka tu hivi kwa juu na usambazia hivyo, sio kidogo, kia kutosha tu. Nitaweka orange, then nitafunga pressure.
Ili wali uweze kuiva, ladha nini, kila kitu kiingie kule, mvuke wa ladha, harufu, kila kitu kiingiliane kwenye wali vizuri. And then tutakuwa hapa naweka kama dakika 5. Okay guys, tayari. Watu wengine wanachanganya, lakini mimi sitachanganya, nitautoa tu wote wa juu, nitaweka hapa kwenye hii sahani. Okay? Then hapa kama unavyoona huu wa juu hapo umeloa, lakini huku chini ni mkavu, kwa hiyo unachanganya tu, huku wote ni mkavu. Kwa hiyo nachanganya afu na serve. Tumeshamaliza guys. Kwa kitakachofuata nita serve, na hata ni serve kwenye hii ama ni serve kwenye sinia kubwa.